Karibu sana katika kipaza sauti. Tafadhali wale wote ambao mnakuja kuwakilisha familia, naomba msiondoke, kuna mkono wa mama.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wastara Juma au Wastara Sajuki. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali ambao mmeacha kazi zenu mkaja hapa kwa ajili yetu. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutumia nguvu zake kwa ajili yetu sisi wasanii. Amekuwa akituwekea miundombinu mbalimbali ili tusirudi nyuma na tusishindwe kufanya kazi zetu za sanaa. Asante sana mama, na Mungu akubariki na uendelee kuidumisha amani ya Tanzania. Pia nimshukuru Steve Nyerere na kamati yake, lakini shukrani yangu kubwa inaenda kwake kwa sababu hii ni kama mara ya tano mimi nahudhuria kila mwaka. Amekuwa akifanya ili tamasha kwa nguvu yake yeye mwenyewe peke yake, lakini lengo lilikuwa ni kuenzi wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, lakini leo ameweza kulifanya kwa ukubwa na kushirikiana na watu mbalimbali. Hii yote kwa sababu ya uvumilivu wake na nia yake ya kulifanya hili jambo, ambapo kuna watu wengine wana uwezo lakini hawakufikiria kufanya kitu kama hiki, lakini yeye amefikiria na ameona lina umuhimu sana kulifanya kwa kila mwaka. Asante sana Steve.
Asante Wastara Juma, na imani alikuwa ameongozana na binti. Asante, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Pole. Huyo ni mtoto. Naomba nikabidhi kipaza sauti kwa mama tafadhali.
Binti yangu aliomba kuzungumza na wasanii wa kike na wa kiume. Wengi wao nafikiri hawamjui kama amefikia umri kama huo, labda unamuona kwenye mitandao tu, lakini neno lake kubwa lilikuwa anasema aliyefariki ni baba yake, lakini sio nyinyi wasanii ambao bado mnaendeleza sanaa ya uigizaji. Msimsahau, mumkumbuke na mjue yeye yupo kama mtoto wa Sajuki. Hili ndio neno ambalo nilitaka kusema Farihini, lakini.
Asante, pole sana binti. Asante, na ndio maana leo likaanzishwa tamasha kama hili. Sasa Benny Branco tafadhali. Benny Branco tafadhali, karibu.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyosimama mbele yenu nafikiri wadau wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa tasnia ya sanaa ya uigizaji na waimbaji, mnanifahamu kwa jina la Beni. Alikadhalika mnaweza mkanifahamu kwa jina la Selengo na majina mengine alikadhalika. Na nipende kutoa pia ufahamisho mwingine ili wasionifahamu waweze kunifahamu. Mimi ni mjukuu wa kwanza kabisa wa marehemu Rajabu Atia Kibwana, alikadhalika kama Mzee Pwagu. Mimi ndio mjukuu wake wa kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa niaba ya familia nisimame hapa kuwashukuru ama kuwapongeza wale wote waliofanikisha jambo hili na kulisimamia mwanzo mpaka mwisho lilipofikia hapa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya familia ya Rajabu Atia Kibwana ama Mzee Pwagu kwa uongozi ama jemedali mkuu wa nchi yetu, mama yetu kipenzi Mama Samia, kwa kuweza kusimama kidete nasi kama wasanii na kutoa ridhaa ya kulifanikisha hili kufanikishwa chini ya uongozi wa Steven Ama Steven Nyerere, kwako nikupongeze damu yangu, niseme umbile sio akili. Sio kwamba kuwa kama JB ndio unaweza kawa na akili au kuwa kama Peter Msechu ndio unaweza kawa na akili kama kugundua vitu kama hivi. Zamani nilikuwa nakataa umbile lako, lakini sasa hivi napenda kufanana kuwa kama wewe. Umbile lako linanifanya niwe mbunifu na mimi kama wewe. Umbile lako nimelikubali. Hongera sana Steve, na Mungu akutie nguvu. Tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho kwenye hili. Nafikiri hata huko waliotangulia wako sambamba na sisi. Tuko pamoja. Nashukuruni sana ndugu zangu.
Asante Beni. Taji Mbaraka Mwinshehe,